Amen. Bwana asifiwe. Mungu awabariki. Mungu awape amani, amani ya Kristo na iweze kudumu ndani ya maisha yenu. Nyinyi ambao mnaompenda Kristo, naye Kristo wacha awapende na awajaze hiyo amani yake na utukufu wake waandamane nanyi. Ni wakati mwingine ambapo Mungu ametujalia, nataka tuende mbele za Mungu kupitia neno lake ambalo alilotupa nyakati ya jioni njema. Ninaamini ya kwamba neno hili litakubariki, litakubadilishia maisha, na zaidi ya hayo yote litakuwa na wokovu wa kipekee kwa wale wote ambapo walioishi katika vifungo tofauti, ambapo walipata hukumu kupitia midomo ya adui, walipata hukumu kupitia mdomo ambao ni wa mganga ama maadui waliovamia maisha yake na wakamweka kwenye jela ya mateso na kilio. Jioni ya leo nina habari zenu, kwa sababu Mungu atatembea kwenu na kuondoa hizo hukumu zote na atamtenganisha na maadui wote ambao walioishi wakikutesa. Hebu tusome andiko, twende moja moja kwa moja katika neno la Mungu, nikiomba Jehova tuongoze na tushike mkono na tubarikie neno hili, atupe hekima na ufahamu wa kufahamu zaidi maandiko yake. Neno la Mungu linasema hivi katika kitabu cha Sefania mlango wa 3 pale mstari wa 14 na mstari wa 15. Nasoma kwa haraka ili ya kwamba neno hili liwe baraka kwetu. Nasema, iba ewe binti Sayuni, piga kelele ewe Israeli, furahi na kushangilia kwa moyo wako wote, ewe binti Jerusalem. Bwana ameziondoa hukumu zako, amemtupa nje adui yako, mfalme wa Israeli. Naam, yeye Mungu yu katikati yako, hutaogopa uovu tena. Maandiko ya Mungu yamezungumza kupitia kinywa cha nabii Sefania. Sefania alipata kufunuliwa na akaonyeshwa ya kwamba mtu aliyeshikwa na akatiwa katika hukumu ya maneno ya mtu na adui akawa akimpiga na kumtesa kila wakati. Lakini jioni njema nina habari yako, nikijua ya kwamba Mungu aliye mbinguni ameona hukumu ambapo uliohukumiwa na maadui, hukumu ambazo ulizohukumiwa na ukatiwa katika jela na ukawekwa kwenye mapingu na minyororo ikakufunga, ukatiwa, ukawekewa maaskari ambapo ni ili ya kwa maaskari wakulinde ili uishi katika mateso. Lakini ninaamini ya kwamba mtu kama huyu ako kwenye jela kama hiyo, Mungu alimtazama kwenye jicho la nabii Sefania na akaonyeshwa ya kwamba mtu kama huyu, lakini akaambia kwamba Izewe Sayuni, furahi na ukashangilie, kwa sababu hakika Mungu amepata nafasi ya kuja kwako ewe Israeli, ili azishike hizo hukumu na kutenganishe nazo na azifute na aziondoe. Hebu tusome huo mstari wa 14. Nasema, imba ewe binti Sayuni, piga kelele ewe Israeli, furahi na kushangilia kwa moyo wako wote, e binti Jerusalem. Mungu ameziondoa hukumu. Mstari wa 15 inasema ya kwamba hakika Mungu ameziondoa hukumu. Nami jioni ya leo nataka kuongea na mtu huyu amekuwa ni Sayuni na amekuwa ni Jerusalem. Nafananisha mtu aliyokoka, maana alitamani kuishi kwa Mungu, naye ndiye Jerusalem, na afuate sheria za Mungu na agizo za Mungu huko Jerusalem. Lakini akaonekana ya kwamba kuna watu waliyekuja na wakamstaki mbele Akapata akastakiwa na akawekwa mbele ya hakimu na akahukumiwa, na akawa badala aendelee, ye anarudi nyuma. Ni kwa sababu ya lile hukumu aliyohukumiwa. Wenda ulionekana na dhambi kidogo, lakini baada ya ile dhambi kupatikana, ile ikawa ndio inakutesa, maana ulistakiwa na lile dhambi, nao hukumu ikashuka na ikaja ukahukumiwa, ukaletewa jambo la kukusumbua, ya kukusunguka na kukukaa ikikurudisha nyuma. Ni kwa sababu ya hukumu ambao ulioipata. Huyu adui aliyetafuta makosa yako unaoitenda wewe Sayuni na wewe Jerusalem, Mungu amesema ya kwamba amemshika na amemuondoa katikati yako, amemtupa nje. Hapo ndiyo pointi yangu iko, ni ya kwamba kuna adui anaokuandama usiku na mchana akikutafutia makosa ili ya kwamba akupeleke mbele ya hakimu nawe uweze kuhukumiwa, ukae katika mateso ya lile mateso ya ile hukumu utakaohukumiwa. Wengine wamehukumiwa waishi katika njia za umasikini, ni kwa sababu ya kosa iliyopatikana na huyu adui aliyekimbia mbele na akaenda akakustaki, nao hakimu akachukua na akakuhukumia, na ikawa wewe utaishi katika ile jela ya kuitika masikini. Jioni njema, nina habari yako, maana unaambia kwamba furahi na wewe ushangilie Jerusalem, kwa sababu hukumu zako Mungu amezishika na ameweza kuziondoa. Ni nani huyu ninaozungumzia jioni ya leo anaosikiliza na ako kwenye hiyo area ambapo ni ya msunguko wa mateso anaoteseka, kwa sababu kuna hukumu iliyoanguka kwake, naye akaishi katika hali ambao ni ya kutesekeka, kwa sababu watu waliketi chini na wakatoa hakimu na hukumu, wakaketi chini na wakakesi, na hata kukaonekana kuna hukumu imeshuka mbinguni ikaja ikakuhukumu kwa sababu ya yale ulionekana umeyatenda. Ninafurahia jioni ya leo, kuna neema na fadhili, kuna neema za Mungu ambazo atakazoziwachilia kwa maisha yako wewe ukiwa ndugu na ukiwa dada, ya kwamba kuna rehema Mungu ataziweka katika maishani mwako ili ya kwamba upate kuondolewa ile hukumu ambapo ilionekana kwa maisha yako. Haijalishi umeishi katika jela ambapo uliotiwa na hakimu na ama kifungo ulichofungwa ndani yake na umejaribu kujitoa ndani yake. Jioni ya leo damu ya Yesu Kristo iko, ninakuambia ya kwamba uikiri mahali popote ulipo, na ninajua ya kwamba lile hukumu itaondoka katika maishani mwako, ili ya kwamba Mungu akaweze kujitukuza na kuhimidiwa. Ni kwa sababu umekwisha kufunguliwa. Tazama yeye aliyekuandama na kutafutia makosa, wenda ni mahali ambapo ulipokuwa unafanya kazi, haukutoa fungu la kumi, haukutoa sadaka, haukutoa dhabihu, naye shetani akaona yeye wewe kuna jambo ambapo sheria moja na amri ya Mungu ulioifuja, na akachukua hatua akakupeleka katika kwa hakimu ambaye ni Roho Mtakatifu, nawe ukahukumiwa ukatiwa katika jela ya kuteseka. Kazi yako haiwezi endelea wala huwezi kainuka kwa sababu ulifuja sheria moja ya Mungu. Hakika ninaamini ya kwamba hakika kuna msamaha wa Mungu wakati wa jioni ya leo, maana hiyo hukumu Mungu anaenda kuiondoa katika maishani mwako. Kuna mmoja ako mahali pale, shetani alimuandama ambao ni adui, naye akaja akatazama akaona huendi kanisa, lakini katika maishani mwako umevuja sheria ambapo Mungu aliyoipeana ya kwamba tuheshimu siku ya Sabato. Tazama lile ikawa ni hatua.
Ni kosa linaweza tuma uishi katika mateso na kilio na mzunguko wa mabaya, lakini nafurahia jioni njema hiyo hukumu Mungu ataiondoa katika maishani mwako. Neema na fadhili za Mungu zitaandamana pamoja na wewe. Naye huyu adui, hakika jioni njema unatenganishwa nao, tenganishwa na adui na hukumu iondoke katika maishani mwako. Pokea neno la ukombozi ulio wa milele, ili ya kwamba Mungu na akakusamehe dhambi na akafute hizo hukumu zote. Wewe ndugu, pokea neno la kuondolewa hukumu. Wewe dada, pokea neno la kuondolewa hukumu. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini ya kwamba hakika neno hiyo la kuondolewa, kuondoa hukumu katika maishani mwako limekufikia na litakusaidia, litakubadilishia maisha na utakuwa mtu mwingine mpya atakayempenda Mungu, atakayetii sheria za Mungu, atakayetii amri za Mungu, na Mungu akubariki na akuinue in Jesus name.